Unaona, unaitizama hii damu ulivyoweka hapa, umeona inatembea, si ndio?
Ndio.
Unasubiri dakika 15. Tutasubiri hapa dakika 15.
Na tano.
Sogeza kiti ukae hapa, tusubiri dakika 15. Ah, mke wa mtu usiguse bwana.
Ah, sigusa.
Ah, kaa. Sasa wewe endelea kuchungulia ndani ya hichi kipimo uone nini kitachotokea. Hello. Nzuri, hali yako? Salama. Nilikuwa na mkutano na wakubwa, kwa hiyo simu zetu zote tuziweka silencer ili tusiingie kwenye nini. Wewe ukishapata ndo unipigie, nikupe mwongozo. Kila kitu paka kila wewe ukishapata nitafute, maana tutakutumia ndo tutakupa mwongozo. Si paka uwe nacho ndo unatizama. Dawa hii hapa inasemeka hivi, kuelewa tunakujulisha. Wewe zunguruka hivi ili huyu mwenye kitu chake asogee hapa aone. Sasa ikitokea mistari miwili, sawa, iliyokoza, huyu mtu anakuwa ni mgonjwa, wenyewe wanasema positive.
Ndio. Ndio. Aha. Sawa.
Ukitokea mstari mmoja,
Kama ulivyotokea hapo.
huyu mtu anakuwa ni mzima.
Aha.
Kiswahili nafikiri nimeeleweka.
Kiswahili imeeleweka, ndio.
Nimeeleweka. Sasa hapa ni dakika 2 na sekondi 18.
Ndio.
Unasubiri mpaka ifike dakika 15. Umenipata vizuri?
Ndio.
Ikishafika dakika 15 ndo unampa majibu mgonjwa.
Mgonjwa.
Bwana, mistari miwili au mistari. Na wakati wa kupima lazima mgonjwa awepo aone. Wakati unafungua, nadhani umeona wakati unachana kila kitu, mgonjwa na wewe mna share kutizama.
Ndio. Aha.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri sana.
Sasa hapa unaandika herufi ya kwanza, mpe kalamu, mpe huyu mama kalamu. Andika herufi ya kwanza ya jina. Hapo hapo, acha hapo hapo, andika hapo hapo.
Ile peni yako siku zile iko wapi hii?
Tena yenyewe.
Naona
Hapo, chukua, jaribu ile pale, peni ile. Andika. Haya, usiandike jina. Herufi moja tu ya
moja tu.
Weka tu herufi tu.
Nilikuwa naandika kwa kifupi herufi tatu.
Hapana, mtu asije akajua ni mtu fulani, tutakuwa tumetoa siri ya mtu.
Okay.
Ukishaandika herufi moja, unaandika na namba 1.
Mhm.
Baada ya siku 7 andika namba 1. Hii namba 2, wewe si ulishapima mara kwanza.
Hii namba 2, weka tu namba 2.
Ukishaandika herufi moja
Aha, inakuwa kama umempima leo ndo mara ya kwanza, namba 1.
unaandika namba 1. Aha.
Ukimpima mara ya pili unaandika namba 2.
Namba 2.
Maana yake nini?
Amerudia.
Maana yake ujue kwanza alipokuwa na sasa alipo. Muone tofauti. Je, wiki hii na wiki hii kuna tofauti gani?
Aha. Aha.
Sawa.
Sawa.
Haya, tizama mpaka tutimize dakika 15.
Sawa.
Unaona kile cha kwanza sasa hivi kuna tofauti kubwa,
Mm.
lakini kitu ambacho mumeo yuko wapi?
Mume wangu leo kaenda kazini, manake wiki ile tu kashinda wiki ile, leo kashinda jinsi ya kwenda.
Ah, okay. Hakuna mahusiano ya kimwili baina yako na yake, basi yasiwepo, kwa sababu tusije tukarudi tulipotoka.
Hapana. Ah.
Hapa kwa mtazamo wangu mimi hii ni 95%.
Mm.
Kwa sasa hivi tuna dakika 8 na sekundi 30 na kitu. Hello. Basi niache kwanza kidogo, kuna kazi mkononi hapa, afu tutaongea. Tusije tukarudi tulipotoka.
Sawa.
Mungu atukutanishe tena siku 7 zingine, tuje tuangalie tulipotoka na tunapoelekea.
Mm.
Kile cha mara ya kwanza ulisevu,
Mimi situpi kitu. Yaani nchi utupe vitu. Da, watu wanakutafutia wakutafutia. Mimi na ushahidi Da.
anatafuta sababu.
Nilibibiwaga simu zangu nikajifunza sasa hivi da. Tena ushuhuda wa namna hii nifiche.
Mhm.
Hello. Nzuri. Nipe dakika 5 tu nitakuwa uhuru. Nipigie baada ya dakika 5. Dakika 5, 15 zimeisha, unaona?
15 zimeisha na
Sasa hapa ni yani ndio unatakiwa useme sasa. Yani huyu mtu yuko ana mistari miwili au ana mstari mmoja au ana mstari mmoja na uko wiki. Tunachokiona hapa mstari uko wiki sana na kuna kapande kadogo kako huku. Sawa. Kwa hiyo mgonjwa anaendelea kutumia dawa.
Dawa.
Kwa hiyo ili awe amepona, huu mstari unakuwa haupo. Haupo, unabakia huu hapa ambao upo.
Sawa kabisa. Unabakia moja.
Okay. Kwa hiyo tunazima kipimo sasa, tunafunga.
Sawa.
Kazi kweli kweli.